Habari, karibuni tena katika chaneli yangu ambayo inajihusisha na masuala ya fashion, urembo pamoja na lifestyle. Na video yetu ya leo nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kusukia crochet ya rasta ambazo ni hizi hapa, Mambo Box Braids kama unavyoziona. Na sitatumia cornrow, nitatumia individual method ambayo unakuwa umesuka mabutu kwanza ndani and then unakuwa unasukia hizi. Karibuni sana katika hii video na I hope mtaenjoy sana hii video. Okay guys, so nishasuka mabutu nywele zangu za ndani. As you can see guys, hii ndio rasta yako na inakuwa ina loop hapa. Hapa. So tutaenda kutumia hii sindano yetu ya crochet kama kawaida. So nitaenda kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukainstall. So utakachofanya ni unaingiza sindano. Baada ya kuingiza sindano, unachukua pale kwenye tundu kama hivi and then unachomeka hapa and then unavuta. As you can see guys, ukishavuta hii ndio loop and then unachukua hii unadumbukiza kwenye shimo hii shimo and then unavuta. As you can see guys, ukishavuta kama kawaida, then hii nywele yako ambayo inachomoza unaweza ukatumia hii sindano kuingizia au ukatumia mkono. So mi huwa natumia mkono kwa sababu naona ndio rahisi zaidi. As you can see, nywele yetu tayari. So we continue like this until we finish the entire head. Nimemaliza kuinstall hizi braids kama unavyoona, lakini kwa bahati mbaya hazijatosha kwa sababu kuna nywele ambazo bado zimebaki guys. Kuna mabutu ambayo imebaki hapa kama 5 hivi na kuna nyingine iko hapa nyuma. Kwa ni kama nywele 6 zaidi ningeweza kumalizia nywele zangu zote. Kesho kama nitafanikiwa kupata hizi nywele katika maduka ya Kiafrika, then nitakuonyesha jinsi nitakavyokuwa namalizia hizi ambazo zimebaki. So hakikisha tu unatazama hii video hadi mwisho ili uweze kumalizia na kuona kila kitu. So guys, have a good night and see you tomorrow. Hello guys, so kama nilivyowaambia kwamba rasta zilikuwa zimeisha na nilikuwa nimebakiza mabutu kama machache ili kuweza kumalizia kusuka hizi nywele na hizi zikawa zimeisha. So nimeshamaliza kama unavyoona, hizi ndo zile nyeusi ambazo nimeongezea. So I think ziko okay.
Hamna tofauti sana, so you can't tell the difference, I think. What you guys think? Tell me if you see the difference. Yeah guys, so I think nimeshamaliza kama ulivyoona kuanzia mwanzo jinsi ambavyo nimeinstall hizi box braids kwa njia ya individually. Tulianza kusuka mabutu and then ndo tukaja tukainstall hizi nywele. So baada ya kusuka hizi nywele, ningependa pia kupaka mafuta kwenye ngozi. And then kumalizia muonekano wangu nitaenda kuspray and then naenda kutumia gel hapa na brush ili kuweza kulaza hizi edges zangu za mbele iweze kulala vizuri. Yes, so nakuwa nimemaliza guys, and this is the final look. As you can see, I really like these braids. Hizi braids yani sio nzito, ni nyepesi, alafu ni laini, yani ni laini vizuri, hata kwenye kuinstall zinaingia vizuri, yani hazina ule ugumu kama nywele zingine ambazo ukiingiza sindano ukivuta zinakuwa zinavutika kwa ugumu. Hizi ni laini, nyepesi, rahisi kusuka. I really like them. Kama utakuwa interest, unaweza ukaenda kuzitafuta. Zinaitwa Fashion Idol Express by Sleek Max Mambo Box Braid Satin Finish Quick Fit 2 in 1 Twist Out. Oh wow. I didn't even know you can twist out. So after this, ukiona umechoka kuzisuka, una twist out I think, and then zinakuwa kama hizi. Ukifungua zinakuwa zinajaa hivi. So that's the end of my video for today. I hope utakuwa umeenjoy and utakuwa umejifunza jinsi ya kuweza kuinstall hizi Mambo Box Braids kwa njia ya individually. So unaweza kutazama hii video jinsi ya kuinstall na wewe ukaenda ukajaribu kuinstall kusuka nywele zako mwenyewe na ukapendeza ukadamshi kama hivi. So, asanteni sana kwa kutazama hii video. Msisahau kuipa like, kuniachia comment kuhusiana na hii video, na pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na kwa wale ambao bado hamjasubscribe, tafadhali usiondoke bila kubonyeza hapo chini kwenye subscribe button, na kisha fatisha alama ya kengele itakayokupa taarifa kila nitakapokuwa nimeweka video mpya. Nitaona kwenye video nyingine. Asanteni sana na kwaherini.